It has been noted with concern that a significant number of traders are concerned about their businesses that operates in the marketplaces in different parts of the country. This concern comes with a major factor that is important to every person, that is sanitation. I seek to highlight the reason behind this reality. Kitengela is a metropolitan town located in Kajiado County. The county has a total of 34 markets, some 20 permanent markets operating daily, and the remaining temporary markets operating once or twice a week. Despite its importance, the management of the market is an instrument of economic and social development that has received little attention to date. The city stakeholders identified the following specific challenge facing the market in Kitengela, which is the unattended waste lying in the food market. Most of the traders do not know the difference between wastes and other products or goods that are still in use.
Kuja hapa, shida yenye tunakuwa nayo sana ni kuhusu tuseme uchafu kama hii iko hapa, mpaka watu wamefanya kama choo. Sasa watu wanakujaga choo hapa juu venye kumekaa, hata watu wametoroka wenye wanafanyia kazi hapa. Kuna wale wenye hizi stores mnaona hapa hivi, lakini kwa sababu ya uchafu kama hii sasa customer hawezi ingia huku ndani. Sasa inabidi watoke nje.
For example, majority of the traders have food wastes littered at the entrance walls just outside the market, and they leave it there, not knowing that it starts degrading and it releases gases that is poisonous to health. Littering spoils the scenic beauty of the environment. The major reason of aesthetic pollution is bad solid waste management.
Usafi wa market hapa kwetu Kitengela, kuwa mtu anafagianga kwake. Siku hizi juu ya siasa watu hawafagii, lakini unaona kwa kazi yako ikiwa safi, customer hata yeye anafurutagwa na hiyo usafi. Kwa hivyo usafi pia kwa biashara ina matter. Customer akiona kwako ni kusafi anakuja na umepanga kazi smart.
Customers waingii, unapata watu walihama wengi, kuna shinda, unaweza kaa 3 weeks, 4 weeks na uko na nguo mpya unauza. Kuna matakataka huku, watoto wetu hawako na afya, hawana afya mzuri. Taka zinamwagwa kila mahali, kunakaa kuchafu. Customer kuingia sasa ni mbali na customer, ni kama tulikuja mbali. Mahali tunafaa tukuwe hatujairudi, hatujaiambiwa turudi lini. Bado tunakaa mahali ya kuhanso kushinda shida.
For the most part of the market does not have adequate sanitation nor cleaning water sources, and solid waste management is grossly inadequate. Solid waste comprises of all the waste rising from human and animal activities and byproducts of the processes, which are normally solid and are discarded as useless or unwanted materials that may be required by the law to be disposed of. Solid waste can be classified in a number of ways on the basis of their sources, environmental risks, utility, and physical property.
Watu wa nguo wale wanauza nguo huku walihama wakaenda nje. Haya, wapande hii nao wamehama wameenda huko nje. Hata kuna time yenye sasa watu walikuwa wameteta kuhusu taka kama hizi, mpaka ikawa sasa hakuna kulipa revenue, lakini bado ikarokotwa ile iko pale nje, alafu sasa watu wakaanza, but hii ya ndani haishughulikiwi. Sasa hata saa zingine sisi tunajaribu kutoatoa hizi uchafu kwanza, pande yetu tunajaribu kuchoma choma, but sasa hii ni kitu yenye sasa sio nzuri.
Inadequate services have led to many traders to form associations such as market committees to lobby for improvements. The county, however, has less resources to provide the required services, and the revenues generated from the county market fees are inadequate and sometimes subject to leakage as they may be collected manually.
Sasa Sisi huwa tunatoaga pesa ya kanjo karibu kila siku 30 bob. Sasa wanafaa wakuwa wanatuondolea hiyo takataka. Sasa wanafaa waondoe juu tunawalipaga kila siku, kila siku tunapeaga 30 bob.
Hivi kama kukinyesha, watu wengi huwa hawawezi fanya kazi fungua. Mvua inanyesha kila mahali. Sisi wenyewe ndio tulijijengea soko. Hatukujengewa na government. Kama tukikuja hii soko, kila mtu alitoa miti yake, mabati yake akajijengea. Yaani tulipewa kiwanja, lakini
These solid wastes have become threats to the health of the dwellers. Waste collection services are irregularly provided by the city's Department of the Environment. Some market services are serviced by the private collectors sourced by their market associations. A significant proportion of organic waste is sold as animal feed to pig breeders or as input for compost making. Health and safety issues also arise from improper solid waste management. Insects and rodents vectors are attracted to the waste and can spread diseases such as cholera and dengue fever. In the past, waste often was deposited on land just outside the developed areas. Land disposal created problems such as groundwater contamination, methane gas formation and migration, and disease vector hazards. The traders and their children spend a greater part of their day within the market environment and therefore can be called market residents, and as such, the improper, unsafe, and unhealthy manner in which they collect and dispose of waste among themselves provide conditions for the risk and spread of diseases. These waste management practices, which are associated to the attitudes, perceptions, motivations, and incentives, are all contributory to the existing sanitation problems.
Mi kenye ningewaambia wakuwe wanatuondolea hiyo takataka ndio hata soko ikuwe safi na customer akikuja wanafurahia.
Okay, sasa saa zingine huwa kuna kitu inaweza fanyika sisi wenyewe hasa sana hii upande wa nguo, tuungane tusanye pesa at least tufanye ka kitu, but sasa ile cooperation.
For an effective waste management system to be developed, the knowledge, attitudes, and practices of the producers of waste, in addition to the waste composition and volume, must be known. The existing safe, effective, and sustainable local options in the management of waste must be understood. Therefore, it is imperative that a comprehensive waste management plan with a winning strategy that bridges the identified gaps in the knowledge, attitude, and practices, and also identifies and improves the already working indigenous process is critically important.